Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa lengo moja tu, kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Nikumbushe tu kwa ndugu yangu ambaye bado mpaka sasa hivi hujachukua hatua muhimu ya wewe kusubscribe na kuturn on notification. Nikwambie kuna vitu vingi unavikosa huku kama hujasubscribe na kuturn on notification. Yote ya yote nikumbushe kusubscribe na kuturn on notification, lakini kwa ndugu yangu ambaye umekuwa na sisi kindakindaki toka Fety Media inaanza mpaka hapa tulipofikia, ni jambo la kushukuru sana sana kwa muda wako, lakini kama umesubscribe pia tunakushukuru kinoma noma. Pia nikwambie tu mdau wa Fety Media ambaye unapenda masuala ya michezo, burudani, mikasa, siasa, as you know, tunaenda katika ile season yenyewe ya uchaguzi mkuu hapa nchini kwetu Tanzania. So uwe Mtanzania usio Mtanzania, lakini unapenda masuala ya politiki, masuala ya siasa na politiki, wanakuambia masuala ya kisiasa siasa, basi moja kwa moja tunakuyapata huku Fety Media. Cha msingi ni kusubscribe na turn on notification, lakini vile vile kuambatana na sisi kuanzia mwanzo wa habari yetu mpaka mwisho wa habari yetu. Umeona yote yote tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, kwa afya njema aliyotupatia, lakini kama tumeamka hatuko sawa kiuchumi au vyovyote vile, basi tuendelee kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwa nasi kutupigania tupate kuwa sawa kabisa. Mji umechangamka, mji umekuwa na mambo mengi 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 sana, lakini most of the people wanamzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba baada ya kuzua kile kilichozua katika tuzo za Trace Award kule, Trace Awards kule na ni kule Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, ambapo ndiko tuzo zilikuwa zimefanyika huko, kwa kutokana na yeye kuto kuperform au kuto kwenda stage kwa lengo la kuperform. As you know, alikuwa miongoni mwa wale performer ambao walitakiwa perform kwa siku ya ile ya tuzo, lakini mwisho wa siku haikutokea kama ilivyokuwa. So Mwijaku bwana amekuja kutusanua kipi ni kipi baada ya maswali ya watu wengi sana kujaribu kutaka kujua what the source Alikiba kuto kuperform katika jukwaa lile la Trace Awards zilizofanyika huko visiwani Zanzibar. So ndugu yetu Mwijaku amekuja kutusanua mengi mno kuhusiana na sababu kubwa ambayo imempelekea mtu mzima Ali Saleh Kiba kushindwa kuperform katika siku hiyo ya tuzo za Trace. Kwamba kitu kikubwa ambacho kuzungumza kwamba ni the way walivyokuwa organize ile walivyo organize masuala zima ya tuzo na nini hivi na vile stage na vitu baadhi baadhi, lakini kubwa kuliko ambao mimi kama mimi nimelinyaka na kuona pengine za kamata kwa moja au nyingine ni swala la mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana kupewa kipaumbele kikubwa kuliko wasanii wengine ambao waliitwa kwa ajili ya kuperform katika siku hiyo ya tuzo za Trace Award. Yani nikizungumzia kupewa kipaumbele ninamaanisha yeye alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwanza kabisa ukizungumzia kulikuwa na wasanii wengi sana kutoka nchi za West Side, lakini South Africa, wapi na wapi, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamepokelea kwa heshima zote Diamond Platnumz, kina Yemi Alade na watu wengine huko, lakini kumetokea kama sintofahamu kwa wasanii hapa Bongo Bongo. Mwijaku anakuambia kina Marioo, kina Alikiba na wasanii wengine baadhi kutoka Bongo walikuwa hawajapewa ile heshima kubwa kama mtu mzima Diamond Platnumz aliyopewa. Inasemekana mtu mzima Mwijaku alivyokuwa anazungumza kwamba pia hata kuna wale kazi ni wa Diamond Platnumz walikalimiwa zaidi, licha ya kwamba wao sio wanamuziki, lakini kwa sababu katika crew ya Diamond Platnumz walikalimiwa zaidi kuliko kina Alikiba, kina Marioo na wasanii wengine, jinsi anavyodai Mwijaku. As you know, Mwijaku yuko karibu na ni mfanyakazi wa Clown. So kuna baadhi ya vitu akivizungumza we have to trust him, lakini kuna baadhi ya vitu vingine akizungumza kama Mwijaku sometimes tunakuwa tunavi-ignore, alafu mwisho wa siku tuna regret why tulishindwa kumuelewa na nini wakati kitu kishakuwa happen. Umeona? So ni kitu fulani ambacho kimeibuka na watu kuendelea ku connect dot kwamba okay, inawezekana ni kweli pia kutokana pia hata ujio wa Diamond Platnumz katika visiwa vya Zanzibar ilikuwa ni tofauti na ujio wa wasanii wengine kutoka hapa nchini Tanzania. Kama unavyoona ndugu yetu Harmonize alikuwa ameposti yani alikuwa ameshangazwa kuona magari ya Diamond Platnumz kutua kule visiwani, afu wao wamekuja na usafiri wa kawaida kama ndege, lakini mwisho wa siku hotelini magari tu yako kwa Zanzibar. Kwa hiyo iliwashangaza sana. So still watu wanazidi connect vitu kwamba pengine kuna upendeleo fulani kwanza alikuwa amepata Diamond Platnumz ambao uliwafanya watu wengine kuwavunja ule moyo kwamba why Diamond achukuliwe kama mtu fulani kutoka sio wapi, wakati wote ni the same level, wote ni Watanzania, wote ni wasanii kutoka Tanzania, tunawakilisha Tanzania, lakini why yeye awe na hiyo priority? Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo watu wamezidi kujiuliza, lakini pia kutokana na tukio la Alikiba limezidi kuendelea Kuzua mambo mengi, kuleta mambo mengi na madai ya Mwijaku ndo hivyo, lakini mpaka sasa hivi Alikiba hajapata kuzungumza lolote juu ya hiyo show ambayo anatakiwa ipige pale Trace Award, hajazungumza kabisa. Lakini mwisho wa siku tumeona amepata kushare kwamba atakuwa Kendwa tarehe fulani fulani mwezi wa 4 huko Zanzibar, pia atakuwa Kendwa kwa ajili ya show. So still ndugu yetu Alikiba haja publish chochote kile kuzungumzia what happened kwenye hiyo show ambayo ilikuwa imetarajiwa yeye hapa iliyofanyika huko Zanzibar, na yeye alitakiwa awe miongoni mwa wale watu wanaokwenda kuperform pale. So ni hayo tu ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Muda wa Fety Media, nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe. Tukutane katika next news hapa hapa Fety Media. Mengi makubwa yanakuja, usicheze mbali. We love you so much.